Tuendeleeni kumwombea dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa haya maendeleo anayoendelea kutufanyia. Wananchi wenzangu, mimi hupenda sana mara nyingi kushishitiza kwenye dua zetu, kwenye swala zetu, tumuombeeni dua, kwa sababu ndani ya kipindi kifupi Dr. Mwinyi kaleta maendeleo makubwa sana, na sisi wenyewe kwa kweli hatutaki tochi. Kuna ambao wanabeza, lakini hili niwaambie tu, Dr. Mwinyi katika wilaya yetu ya Micheweni, tukitaka tusitake, ni mambo makubwa sana aliyotufanyia. Nilitembelea hili bonde, wakaeleza kwamba mama, tulikuwa na tuta letu hili, lakini hili tuta sasa hivi limeharibika na yanapita maji ya chumvi. Nikaambia acheni hii changamoto naichukua, tutakwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo yote hii tunayoyafanya ni juhudi na jitihada za rais wetu mpendwa. Kwa nini tusimsamini na kwa nini tusimwombee dua? Mimi leo binafsi nimefarajika sana, nimefurahi baada ya kuona ile changamoto mulipoileta na mimi nikaichukua nikaenda nikaifanyia kazi. Alhamdulillah, leo hii tuta tunalipata. Si furaha hiyo jamani? Si furaha? Kwa hiyo niwaambie tu leo tumesema tuje tuwakabidhi, na mkurugenzi nimemwambia na afisa wa kilimo tumesema tuje tukabidhiane tuta letu hili. Tuamini kwamba hili tuta ni letu, tunaolima ni sie. Kwa hiyo kwa vile tuta lile leo hii tunakabidhiwa, tunatakiwa tulitunze. Na kulitunza ni vipi? Tumelipandia miti, kuna mikeshi ambayo imepandwa mle, mnakwenda mkiikata. Kweli si kweli? Lakini kuna miti ambayo imejiotea, mnakwenda mkiikata, mnasema inatutilia kivuli. Lakini chengine kuna hawa wafugaji wenye ng'ombe, na wao wenda wakiwapandikiza ng'ombe wao pale pale. Tukiacha na hapo, kuna wale wanaochoma moto sasa. Wanachoma moto na ile miti inaungua. Kweli si kweli? Je, hilo tuta tutakuwa tunalitunza, tunakuwa tunaliharibu? Ni pesa nyingi, milioni 71 iliyotumika pale ni pesa kubwa. Lakini tumeambiwa vipi? Tunaletewa sie. Kwa hiyo kama tunaletewa sie, basi hili tuta tuamini kwamba ni letu. Sie wakulima ndio tunaofaidika. Kwa hiyo mimi niseme tu, nikiwa mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, sitokuwa tayari kuona uharibifu tunaofanya kwa makusudi zaidi ya kulienzi lile tuta ili tuweze kutumia ile miaka ambayo imepangika. Leo hii tuta lile ambalo liko kwenye bonde hili la Kowe tunakukabidhini rasmi, mulijue kama hili ni lenu na muweze kulithamini.
Baruk Ahmad Bakari, mkazi wa Wingwi Kanda, wilaya Wingwi Kanda. Nategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nafurahi sana kwa serikali kuweza kutukarabatia tuta letu vizuri na tukapata mazao mazuri akipenda Allah. Kwa shida yetu ilikuwa inaingia maji chumvi, hatupati mazao vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alijalia tulipokarabatiwa kwa mara ya kwanza ilipojengewa tulipata mazao vizuri. Baadaye ikaja mvua kubwa ikaendelea kuharibika ile tuta, tukaomba tena kama tulivyoomba, Mwenyezi Mungu akajalia wakubwa wetu akasikiliza kilio chetu, wakatupatia hii nafasi ya kukarabatiwa tena ile tuta.
Naitwa Hida Saleh Suleiman. Tulikuwa tuna shida kwa hatupati chochote, twalima lakini hatupati maendeleo. Sasa ndio twashukuru kwa hivi tunavyofanywa hivi, tunaona kama mwelekeo ndio upo.
Munaitwa kule nyie.
Wakulima hawa walinufaika na mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula, mradi ambao ni maarufu tena, mradi ambao umo katika wilaya 5 za Tanzania ikiwemo wilaya ya Micheweni. Mradi huu umo kwenye shehia 8 za wilaya ya Micheweni, shehia za Maweni, ikiwemo shehia mjini Wingwi, shehia Micheweni, shehia Shanake, shehia Mazoa Ng'ombe, shehia Kiuyu, shehia Shumba mjini na nyinginezo hizi za ukanda huu huku. Sasa pamoja na shughuli nyingine zile ambazo zimefanywa katika maeneo hayo, vile vile tuliwaraghabisha na kuwaomba wale viongozi wa mradi kwamba na hili eneo hili la Kowe na Ukele nalo lina tatizo la kuharibika kwa tuta ambayo yalijengwa ni TASAF kwa muda mrefu, Ikiwa dhamira kuu ni kuzuia haya maji ya chumvi yasiingie kwenye mashamba ya wakulima. Wakulima walikuwa wanapoteza nguvu kubwa kulima, lakini matokeo yake maji yakija juu yaharibu kile kilimo cha wakulima. Kwa hiyo mradi mwanzoni ulifanya shida kukubali kwa sababu si katika eneo la mradi, lakini tukawaomba kwa sababu wanaotumia mabonde haya wengi wamo katika zile sheria za mradi. Kwa hiyo mradi ulikubali na matuta haya ambayo yaliharibika yalishafanywa ukarabati. Tuta la Ukele na leo hapa